Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi faddala bani adama bililmi walamal ala jamii alalam, wassalatu wassalamu ala Muhammad sayyidi alarab walajam wa ala alihi wa ashabihi yanabii alulum walhikam. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu, wapenzi wetu watazamaji, tunaendelea katika mfululizo wetu wa kueleza sababu za kupatikana watoto wema. Ndugu zangu, tuko katika sababu ya 10 leo. Akasema hapa, wala ashir taalimu tifli kalimata tauhid. Ya sababu ya 10 ni kumfundisha mtoto tamko la tauhidi, tamko la la ilaha illa Allah. Fa awalu ma yabdau tiflu binutqi kalimata la ilaha illa Allah, jambo la kwanza atakaolianza mtoto kutamka basi ni kufundishwa tamko la ilaha illa Allah. An Ibni Abbas radhiallahu anhu annahu qal, hadithi iliyopokewa na Ibni Abbas kwamba amesema qala nabiyu saa sallam, amesema Mtume sasema iftahu ala sibyanikum awwala kalimatin la ilaha illa Allah, fungueni juu ya watoto wenu tamko la kwanza kabisa kuwafundisha la ilaha illa Allah. Kutokana na hilo basi, wakati Ummu Sulaimi akawa Ummu Sulaimi radhiyallahu anhu tulaqinu ibnaha Anasan qaula la ilaha illa Allah. Anasema kutokana na hilo akawa Ummu Sulaimi ambaye amemzaa swahaba mkubwa Anas ibni Malik. Anas ibni Malik sahabiyu jalil, mama yake anaitwa Ummu Sulaimin. Ikawa Ummu Sulaim, jambo la kwanza ambalo amemfundisha mtoto wake ni la ilaha illa Allah, akimwambia qul, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Basi ikawa Anas ibn Malik ndio wimbo wake mpaka akawa amejua wakati akiwa ni mtoto tamko la la ilaha illa Allah. Leo tumuone Anas. Anas ni sahaba mkubwa, ni katika wale hufadhul hadith, wale sita wakubwa duniani waliohafidhi hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallam, ilikuwa ni Anas ibn Malik kutokana na malezi haya. Kwa jambo la 11 asema taawiduhu baadha aladabi wal akhlaqi tayyiba, ni kule kumzoesha kwake baadhi ya adabu na tabia zilizo nzuri. Faawidhu bada alfitami min adabi alakli walshurbi walnaumi wassalam walakhdhi bilyamini walatai biha wa hamdillah idha atasa wa tashbitu latisi. Wanabiyu saa salama qala yauman liumar ibni abi Salama ya ghulam sami llah wakul biyaminika wakul mimma yalik. Kwa hiyo anasema katika mambo haya ambayo anatakiwa kuyafanya mtu ili kwenda kupata mtoto mwema, tawiduhu baadha aladab, ni kumzoesha baadhi ya adabu na akhlaqi, tabia zo nzuri. Asema mzoeshe baada ya kuacha kunyonya adabu za kula, kwamba ale mkono wa kulia, washurbi na kunywa, anywe kwa kufyonza ale maji, asinywe kwa mkupuo. Lakini vile vile kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wanaumi na kulala, alale vipi? Alale upande wa kulia, aombe dua gani? Wasalam, na kutoa salamu kwa wenzake anapokutana nao wal akhdhi bil yamin, na kuchukua vitu kwa kutumia mkono.